E bwana, niko na Aishi Salum Manula kuweza kuzungumzia mchezo ambao ulipita. Kumbuka ni golikipa ambaye alisimama kwenye milingoti mitatu, anaweza akazungumzia jinsi ambavyo aliuona, lakini kuelekea pia katika mchezo mwingine, yeye kwa upande wake anazungumzaje? Aishi, mambo vipi?
Safi safi, habari?
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Bwana, hongera sana kwa mchezo mzuri ambao ulicheza pale Kongo. Unauona ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Yes, kwanza asante, lakini jambo la pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ulikuwa ni mchezo mgumu, ulikuwa ni mchezo wa alama tatu, kwamba kwa vyovyote ile ambavyo tulikuwa tucheze, lakini lazima tuhakikishe tunapata alama tatu, na ndivyo ambavyo tulikuwa tulienda na lengo hilo, na tunamshukuru Mungu tumeweza kupata kile ambacho tulikuwa tunakitaka, kwa sababu ni mchezo ambao ilikuwa tukipata matokeo tofauti na kushinda, ilikuwa moja kwa moja nafasi ya sisi ya kuweza kuqualify ilikuwa inaondoka. Kwa hiyo kwa kupata matokeo ya ushindi imetufanya matumaini yafufuke yawe hai, na mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya Guinea uende kuwa ndo mchezo wa maamuzi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kujiandaa vizuri kuhakikisha tunapata matokeo chanya. Pia tunafahamu Guinea wamekuwa na timu nzuri na wenzetu wana historia nzuri kutuzidi, wana wachezaji wakubwa, lakini vivyo hivyo kwa ubora ambao tuko nao timu ya taifa kwa hivi karibuni, nadhani Watanzania watakuwa mashahidi na wao Watanzania kwa ujumla, kulingana na timu yao wanavyoiona wanaamini, na sisi wachezaji pia tunaamini tuna kila sababu ya kufuzu kwenda kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo tumekuwa pia na consistency nzuri. Ukiangalia miaka ya zamani ilikuwa mara ya mwisho ilikuwa mwaka 80, 1980, lakini hivi karibuni tumekuwa na consistency nzuri ya kuweza kushiriki mashindano haya, na kwa namna bora ya mapinduzi ya soka barani Afrika tunaona tunashuhudia timu mataifa yale ambayo yalikuwa yanaonekana mataifa madogo hivi karibuni yamekuwa yakifanya mapinduzi makubwa kwenye soka yakionyesha kiwango kikubwa. Leo hii tunaona baadhi ya majanti wa Afrika wana struggle kuweza kuqualify kwenda AFCON. Kwa hiyo kwa uwezo mkubwa ambao timu ya taifa ya Tanzania tunauonyesha, Watanzania wana matumaini na kikosi chao, wana matumaini na timu yao, wanaamini kwa pamoja tukishirikiana tunaenda kupata matokeo chanya na tuna qualify. Kwa hiyo mchezo wetu dhidi ya Guinea nadhani ni siku ya kusherekea, siku ya kujifuta machozi kwa magumu ambayo tunayapitia ya kuweza kuwapoteza wapendwa wetu kwenye ajali ya kuporomoka kwa jengo Kariakoo. Kwa hiyo nadhani mechi hii inakuwa ni mechi ya maombolezo, lakini pia ya kutufuta machozi kwa majonzi makubwa ambayo tumeyapata kwa kuwapoteza wapendwa wetu.
Mchezo wa kwanza ambao tulikutana na Guinea tulishinda, na pengine unatupa kama picha kama Tanzania kwamba hata mchezo tunaweza tukawini.
Yes, nadhani hiyo pia ni sababu ya kuweza kutupa nguvu. Kama tuliweza kushinda mchezo tukiwa katika uwanja wa ugenini, vivyo hivyo tunaweza kufanya tukiwa uwanja wa nyumbani, kwa sababu tuko uwanja wa nyumbani, uwanja wa kujidai, tuko na mashabiki zetu, uwanja wetu wa Tanzania ni sisi, na tunaweza kufanya kila inawezekana kuweza kuhakikisha tunapata ushindi. Kwa hiyo kwa pamoja Watanzania tuweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa, kwa ajili ya kutusapoti sisi wenyewe kama Watanzania. Wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutupa nguvu vijana wao kuhakikisha tunashinda katika uwanja wa nyumbani.
Wanasema afe kipa, afe golikipa, afe beki, afe mshambuliaji. Kama wachezaji mnasemaje?
Nadhani hiyo ndio kauli bora zaidi ya kwenda nayo kwenye mchezo wetu dhidi ya Guinea. Hakuna msalia mtume wala no excuse kupitia mchezo huo. Ni matokeo ni kushinda tu. Hamna matokeo matatu kwenda mchezo huo.
Kwa hiyo msemo unaweza kaurudia ili iwe kauli mbiu ya kuelekea huko. Hebu urudie.
Afe kipa, afe beki, Taifa Stars qualifying AFCON, next AFCON to Morocco. Hapo nimetumia kimombo.
Bwana, asante sana.